Nimemsikia Waziri Ulega akisema baraza la Idi, ilikuwa ni Maulid Kisomo, akasema Waziri Ulega alipoalikwa kama mgeni rasmi, anamwambia Shehe Ponda kwamba nimesikia ACT Wazalendo mnashiriki, na anasema na wao Oktoba wanatiki wanashiriki. Anataka kutuweka katika kapu moja kwamba wote tunashiriki. Waziri Ulega amepotosha msimamo wa ACT Wazalendo. Msimamo wa ACT Wazalendo sio kushiriki peke yake. Msimamo wa ACT Wazalendo tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki, ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Tafsiri yake ni kwamba awamu hii hatutoshiriki kama kawaida, kama walizoea kwamba wanatusumbua, wanasumbua mawakala wetu, wanasumbua viongozi wetu, wanasumbua wapiga kura, wanaleta kura feki, wanadhulumu ushindi wetu, wanasumbua wagombea wetu. Kama walizoea kwamba ACT tutashiriki namna hiyo, wamepotea kabisa. Awamu hii tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki, ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Na tutapambana na wizi wote kadiri utavyokuja. Wizi ukija kwa uwepesi wepesi, tutapambana nao kwa uwepesi wepesi. Wizi ukija kwa kishindo, tutajibu kishindo mara mbili zaidi ya kishindo cha wizi huo. Na mimi nawaambia Kigamboni, nimesema mara nyingi, tusicheke na wezi. Mwizi ni mwizi. Mwizi akija kukuibia, huyo ni nani? Mwizi. Akija kuvunja duka lako, mwizi. Akija kuiba nguo zako, mwizi. Tapeli akikudhulumu, na mwizi wa kura. Sasa kama wezi wa kura ni wezi, kwa nini wezi wengine tunawashushia kipondo? Kwa nini wezi wa kura, yani mtu amekamatwa na kura feki, kwa nini tucheke naye? Narudia tena, mtu yoyote ataingia kwenye anga zetu na kutuibia kura zetu tukajiridhisha wewe ni mwizi. Kauli mbiu yetu, mwizi wa kura ni mwizi.